Huko tunapoenda mbele, Secretariat ijitahidi sana kutoa ushirikiano ili waweze kuondoa hizi hati chafu ambazo zinatuchafulia jumuiya yetu, tunashindwa kupata mikopo kutoka nje na kadhalika.
Okay, kuna swala moja limezungumzwa pia na baadhi ya wabunge wakisema kwamba kuna baadhi ya watendaji wanahusika na ubadhirifu, ikiwemo swala la katibu mkuu aliyepita kwamba hakutajwa ila yule naibu ndo alitajwa. Hili na lenyewe limekaaje?
Unajua, lile swala ni kwamba kulikuwa kuna tenda ambayo ilitolewa hapa ya CCTV kamera hizi, na kuna kampuni inaitwa Avtech Systems ambayo ililipwa 80% ya ile hela bila kudeliver kitu chochote, bila kufanya hiyo kazi. Watendaji wahusika na walikuwa ni wale ambao waliosema wamepokea vile vifaa, watendaji wadogo. Lakini kwenye dhana ya kuwajibika, pamoja kwamba sisi pamoja kwamba yule Secretary General aliyokuwepo alikuwa hana makosa, yani kwenye ugavi hapa kwenye hii jumuiya katibu mkuu hahusiki karibia, yani kabisa hahusiki. Lakini kwenye ile dhana kwamba yani lazima mtu uwajibike na wewe ndio kiongozi wa jumuiya, sisi tuliamua kwamba tumweke kwenye ripoti yetu kwamba na yeye kama mawaziri wanaona kwamba ni sawa, kwa sababu hapa kwenye jumuiya swala ni mawaziri wanaamua kwamba wanachukua hatua gani. So hiyo ndio maelezo ya hilo jambo. Yule bwana alikuwa hahusiki, lakini mnavyoonaga hata Mheshimiwa Magufuli ukiwa waziri, kama kuna madudu yanatokea chini yako unawajibishwa, na sisi ndio tumefata mkono huo huo.
Tunaendelea na vikao vya Bunge la Afrika Mashariki na safari hii tunakusudia kupitisha bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hilo ndo jambo kubwa, lakini pia tulikuwa na kazi ya kiporo ambayo ilibaki mwaka jana haikupita, taarifa ya ukaguzi wa mahesabu ya kamati ya mahesabu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiyo taarifa imerudi na sasa hivi imewasilishwa na mwenyekiti bungeni Mheshimiwa Dr. Ngwaru Maghembe. Kiufupi taarifa ina mambo mengi sana, inaelezea maeneo ya kuboreshwa, inaelezea namna ya kuweza kuimarisha mifumo yetu ya ndani na usimamizi wa fedha za jumuiya. Na pia taarifa hiyo imeenda mpaka kutaja baadhi ya maofisa ambao ama walifanya uzembe au hawakuwa na makini katika utekelezaji wa kazi zao. Sasa katika hilo tumeona kwamba ametajwa Mama Jessica Eriyo ambaye yeye alikuwa naibu katibu mkuu anatoka Jamhuri ya Uganda kwa kutokusimamia kwa umakini kuundwa kwa mpango mkakati wa miaka 5 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2015-16, ambapo wakaguzi walibaini kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa ikifanya kazi zake bila ya kuwa na mpango mkakati. Na jumuiya kama hii na taasisi kama hii ni muhimu sana mpango mkakati ukawepo na ukawa unafanya kazi. Sasa kamati imemtaja naibu katibu mkuu Mama Jessica Eriyo, imemtaja mkurugenzi wa mipango Bwana Mariki, imemtaja afisa mipango Bwana Uwese Aime kwamba wao wachukuliwe hatua za kinidhamu. Lakini Mama Eriyo yeye alishastaafu, achukuliwe hatua za kinidhamu na ametajwa kwenye kamati, kwenye taarifa ya kamati. Sasa sisi kama wabunge imekuja bungeni tunahoji kwa nini sasa atajwe Mama Eriyo ambaye tayari ashastaafu, lakini bosi wake Dr. Richard Sezibera asitajwe, ambaye na yeye alikuwepo na ndo msimamizi mkuu na ndo mpangaji mkakati mkuu wa jumuiya, kwa sababu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ndo mtu wa mwisho kabisa katika kupanga mikakati. Kwa hiyo tukasema kwamba hii kamati kwenye hili imekosea, inatakiwa kama unataja watu usitaje baadhi na baadhi ukawaacha. Kwa hiyo sasa tukapendekeza pale marekebisho. Kwa hiyo kwenye kila sehemu ambayo jina la katibu mkuu linatakiwa lionekane, katibu mkuu mstaafu, Tutalirudisha kwenye ile taarifa na itakuwa ni taarifa rasmi ya bunge. Ikipita hapa itakuwa imepita hivyo.
Ubadhirifu mzima ni kama shilingi ngapi?
Inapozungumzwa ubadhirifu, labda si swala la ubadhirifu wa fedha, ni kutokufuata taratibu. Kwa sababu katika jumuiya mnatakiwa muwe na mpango mkakati. Sasa mnapokuwa na mpango mkakati, mnapokosa ule mpango mkakati, inakuwa nyinyi hamna mkakati. Kwa hiyo wakaguzi wameona hii jumuiya inaendaje bila mpango mkakati, na hilo ni jambo la kuulizwa. Kwa hiyo hapo ndo kinachoonekana kwamba unapokosa mpango mkakati utakuwa hata matumizi yako ya fedha hayako sawa sawa.